بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال حفظه الله: المنكرون لعذاب القبر ونعيمه وشبهتهم والرد عليهم. Hii ni anwani ndogo tukiwa bado tunazungumzia masala ya adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Anwani hii kama inavyojieleza, almunkiruna liadhabi alqabri wa naimihi, ni kuhusu wale wanaopinga adhabu za kaburini na neema za kaburini, wa shubhatuhum, na utata wao, utata uliopelekea wakapinga adhabu za kaburini, waraddu alaihim, lakini na majibu vile vile juu yao kuhusiana na huo utata walionao. Hii maana yake ni kwamba yapo baadhi ya makundi yameipinga adhabu ya kaburi ama adhabu za kaburini na neema za kaburini, na wana utata ambao umepelekea wakafikia hatua hiyo. Wana hoja ambayo ni dhaifu, na shubha ni ile hoja ambayo yule aliyeshikilia hoja hiyo anaona kuwa ni hoja, lakini kiuhalisia si hoja. Qala ankarat almalahidatu wazanadiqatu adhab alqabri wa na'imahu, watu wasioamini uwepo wa Allah na mazandiki makafiri wanafiq wamepinga adhabu za kaburini na neema za kaburini. Waqalu, na wakasema, na hii ndiyo shubha yao na huu ndiyo utata wao na hii ndiyo hoja yao dhaifu. Wanasemaje? Inna nakshifu alqabra, inawezekana mara nyingine tukalifungua kaburi, tukalifukua kaburi. Na makaburi yao haya yanafunuka, hawa watu makaburi yao yanafunuka, lesi kadhalika, maana ni kama vitanki, kama sio visima, limejengewa na lina mfiniko. Kwa hiyo ukiondoa tu mfiniko unaweza ukaona kilichopo kule ndani. Lakini makaburi yetu hatuwezi kufunua, tunafukua sisi, ambayo inaitwa an-nabshu, nabshu al-qabr, kufukua kaburi. Waqalu, wanasema inna nakshifu al-qabra, inawezekana mara nyingine tukafunua makaburi. Fala najidu fihi malaikatan yadribuna al-mauta, haijawahi kutokea tukakutana na malaika labda wanawapiga maiti, wanataka wawaone malaika. Wala hayat wala thaabin wala niran tajaju, haijawahi kutokea tukakutana labda na nyoka na chatu au moto unaowaka. Wa kaifa yufsahu lahu maddu basarihi au yudayaqu alayhi wa nahnu najiduhu bihali, na inawezekanaje mnasema kaburi linaweza likapanuliwa kwa upeo wa macho ya yule aliyomo ndani au linaweza likafinywa? Haya yote mnayasema, lakini tunapofukua makaburi tunaona yako vile vile. Kama ilikuwa labda upana mita 1 tutakuta vile vile mita 1 mathalan, urefu labda mita 2 tutakuta vile vile. Na nyinyi mnasema kuna makaburi yanapanuliwa, mengine yanafinywa. Wa nahnu najiduhu bihalihi wa najidu masahatahu ala haddi ma hafarnahu lahu wa lam yazid wala walam yanqus. Na masafa na ukubwa wa kaburi, tukifukua kaburi tunaona ni ule ule kaburi, halijazidi upana wala halijajibana. Wa kaifa yasiru alqabru rawdatan min riyadil janna au hufratan min hufari nar, na inawezekanaje eti kaburi likawa ima ni bustani katika mabustani ya pepo au shimo katika mashimo ya moto? Haya hayawezekani. Hoja yao imemalizika. Hii kweli ni hoja, ni hoja tu imejengwa kwenye misingi ya akili, lakini ni hoja ambayo hata bila kusoma maneno ya shekhe tunaweza tukaijibu hoja hii. Kikubwa walichostadili nacho ni macho, kwamba tunaweza tukafukua kaburi tusione hivi vitu. Kwa hiyo kama hatuoni manake hamna. Je, hii ni tafsiri ya kwamba kila kisichoonekana hakipo?
Kuna vitu vingi hatuvioni, lakini tunaamini vipo. Kitu kidogo tu, ushawahi kuona utumbo wako? Umeshawahi kuona moyo wako hivi katika hali ya kawaida, mapafu yako, hivi vitu unavyo au huna? Utasema unavyo au umeviona lini? Sio kama haiwezekani kuonekana, inawezekana, labda ukienda hospitali ukapigwa picha au, lakini katika hali tu ya kawaida, nani ashaona utumbo mwembamba labda na utumbo mnene, mapafu yake? Lakini tunaamini hivi vitu tunavyo, na kimoja labda kikifeli inawezekana ikawa mwili mzima ufeli. Sasa hoja tu ya macho, naona hoja ya kuona hii ni hoja nyembamba sana kama wanavyosema, lakini wacha tumsikilize shekhe ikawajibuje. Qala wa jawabuna ala dhalika ni wujuh, na jibu letu juu ya hoja hii na utata huu ni kwa namna mbalimbali. Awalan, njia ya kwanza ambayo tutawajibu, anna hala albarzakhi min alghuyubi allati akhbarat biha alanbiya, hali inayokuwa katika maisha ya kuzimu, maisha ya kaburini ni hali ya kighaib iliyofichika, na sisi tumeyajua hayo kwa kuwa tumeelezewa na mitume kwamba kuna adhabu na kuna starehe. Hatujaadhiriki haya kwa macho yetu mpaka tukayathibitisha. Kwa hiyo ugomvi wetu sisi sio kwenye macho kwamba nyinyi mmeona wapi tuambieni. Sisi pia hatujaona kwa macho, lakini sisi tumeona kwa dalili, tumeelezwa na mitume wa Allah azza wa jalla, na tukaamini kwamba hayo yapo. Qala wala yakunu khabaruhum muhalan fil uquli aslan fala budda min tasdiqi khabarihim, kama ambavyo tunatambua mitume habari zao siku zote hazipingani, haziwi muhali kiakili. Hivyo basi ni lazima tuwaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jibu lao la kwanza, sisi tunaamini haya kwa kuwa yameelezwa na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ambavyo yameelezwa na mitume waliotangulia. Kwa hiyo ili tufanane sasa katika hoja, angalau waseme na sisi mtume wetu kama wanaye huyo mtume, na sisi mtume wetu kasema 1 2 3 4 5. La sivyo itakuwa tunabishana ile hali hatufanani katika hoja, hatufanani katika mashiko. Sisi tunatumia wahi na nyinyi mnatumia akili, washattana ma bainahuma. Thaniyan, lakini nafikiri shekhe pia ataleta majibu ya akili. Thaniyan, namna ya pili ya kuwajibu, anna nara fil qabri wal khadrata laysat min nari dunya wala min zuru'i dunya. Ule moto uliopo kaburini na mateso ambayo mtu anateswa na zile starehe, maisha mwanana, ni tofauti kabisa na hivi vya duniani. Anasema laysat min nari dunya, ule moto si sawa na moto wa duniani, wala min zuru'i dunya, wala si katika makulima hapa duniani, kwamba unapolima mazao yakastawi panakuwa na kijani kibichi, kwa hiyo ikafanana kijani kibichi hiki cha duniani na kile kijani kibichi cha kaburini kwa yule ambaye ataishi katika maisha ya kuneemeshwa. La, havifanani. Fayushahidu dhalika man shahada nara dunya wa khudraha au wa khadraha, ili aweze kuona ule moto wa kaburini ama kijani kibichi cha kaburini yule ambaye ameweza kuviona hivi duniani. Halipo hili. Qala wa innama hiya min nari al-akhirah wa khudriha, kama ni starehe na kama ni moto, hivi vyote ni vya akhira. Wa hiya ashaddu min nari dunya, na moto wa akhira ni mkali kushinda moto wa duniani. Fala yahisu biha ahlu dunya, lakini wakazi wa duniani hawawezi kuutambua wala kuihisi wala kupata mvuke wake. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yahmi alayhi dhalika at-turab wal hijara allati alayhi wa tahtahu hatta yakuna a'zamu harran min jamri ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala anautia mvuke na ukali ule mchanga na mawe ambayo yako chini ya yule maiti na juu yake, mpaka unakuwa na moto huo mchanga kushinda ukali wa kala moto wa duniani. Lakini walau masaha ahlu dunya, lao itatokea wakazi wa dunia watashika ule mchanga, lam yuhisu bidhalik, wala hawatohisi kwamba ule mchanga una moto. Lakini kiuhalisia una moto kushinda maelezo. Kwa nini? Sababu huu moto ni moto wa akhira, sio moto wa dunia. Moto wa dunia ndio tunaweza tukauhisi tukiwa duniani, Kwamba huu mkali, huu umepungua, huu unatakiwa uongezewe kuni, lakini moto ule kwa kuwa hatujafika kwenye hayo maisha hatuwezi kuhisi kwa yule ambaye yuko ndani ya kaburi na anaupitia. Qala wa qudratu rabbi awsa'u min dhalika wa a'jabu, na uwezo wa Allah ni mpana kuliko hapo, na kuna mambo mingi sana ya ajabu ambayo akili ya binadamu haijawahi kufikiria. Lakini leo kuna mambo, yani kadri dunia inavyosogea mbele ni kama vile kuna vitu vinatokea vinatengeneza ushahidi zaidi wa kiakili. Leo angalia tu mfano friji au freezer, lifinikwe lile, ile baridi iliyomo pale ndani, anaishika hapa juu atahisi kama ndani kuna baridi? Haiwezekani. Na ni friji hilo hilo. Angalia oven mathalan, umeweka kuku ndani, umeweka nini, umewasha kule, anaendelea kuiva, lakini ukishika hapa juu baridi, na ni oven hiyo hiyo moja. Sasa kama haya yanawezekana katika mtazamo wa dunia, kwa nini yasiwezekane katika huu mtazamo wa kiakhira? Na tayari dalili zimethibiti. Kwa hiyo ni mambo ambayo hata kiakili akili inakubali. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mbona nafukua naona kuko vile vile. Mbona kuna mambo hapa duniani yapo yanafanana sana na haya na mtu hapingi. Qala wa insha Allah an yattali'a ba'd al-ibad ala adhab al-qabr atla'ahu, na kama Allah atataka baadhi ya waja awaonyeshe sehemu katika adhabu za kaburini, Allah anafanya hivyo. Waghayabahu an ghairihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akafanya haya mambo kuwa ni asiri kwa wengine. Idh law attala'a al-ibada kulluhum au kullahum, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angewafungulia waja wote wakawa wanazihisi zile adhabu za kaburini au zile neema, yani wale ambao wako hai, lao ingelikuwa hivyo, lazalat hikmatu taklif wal iman bil ghaib, yale majukumu ya mtu kukalifishwa na kuiamini ghaib ingekuwa hayapo, kwa sababu adhabu ya kaburini ni sehemu katika ghaib, neema za kaburini pia ni ghaib. Kwa hiyo kwa ujumla wake Allah hawezi kuyafunua haya maisha kwa watu wote, kwa waja wote, kwa viumbe wote, la, ijapokuwa inaweza ikatokea, lakini kwa baadhi, kwa hikma maalumu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Qala wala ma tadafana nnasu, na pia watu wasingezikana kwa kuhofia kwamba twamtia hapa huyu ataungua. Kama fi sahihaini fi alhadithi alladhi marra, kama ilivyo katika sahihi mbili katika hadithi ambayo tayari imeshatangulia, min qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laula alla tadafanu, kama sikuchelea nyinyi kuacha kuzikana, la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri ma asma', ningelimuomba Allah awasikilizishe adhabu zinazoendelea makaburini kama anavyonisikilizisha mimi. Lakini kwa nini mtume hakuliomba hilo? Anasema lahu ningeliomba watu wakawa wanasikia yale mateso wasingezikana. Kwa hiyo hikma ni kubaki hili swala hatulidiriki tukiwa katika maisha ya dunia. Qala walamma kanat hadhihi alhikma muntafiya fi haqqi albahaim, na kwa kuwa hikma hii haipo kwa wanyama, wanyama wao sio mukallafun, hawajakalifishwa kuswali, sijui kufunga, hawamo humo. Na wanyama hawazikwi makaburini, wao makaburi yao ni matumbo ya waja katika hali ya kawaida. Lakini kikubwa wanyama hawajakalifishwa wala hawazikani wao kwa wao. Sasa kwa kuwa hili halipo kwa wanyama, sami'at dhalika wa adrakathu, Allah kawafunulia wanyama wakawa wanaweza kusikia na kuyadiriki hayo. Wanyama hawatakiwi waamini adhabu ya kaburi wala pepo wala moto, hapana, wao sio mukallafun. Kwa kuwa sio mukallafun, Allah kawaondolea hilo pazia, wakawa wanasikia haya mateso yanayoendelea. Kama hadat bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baghlatuhu, kama ilivyotokea kipindi fulani Bwana Mtume alikuwa amepanda mnyama nyumbu, yule mnyama akaanza kumyumbisha Mtume, wakadat tulqihi, na akakaribia kumwangusha. Alipita makaburini. Qala lamma marra biman yu'adhabu fi qabrin, Hili lilitokea kipindi fulani Mtume alipopita karibu na makaburi, yule mnyama akasikia zile adhabu zinazoendelea kwa baadhi ya wale waliopo kwenye hayo makaburi. Mnyama akapata taharuki mpaka akakaribia kumdondosha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Maana yake ni kwamba wanyama wanasikia. Na kwa nini wanasikia? Kwa sababu wao hawajakalifishwa kisheria wala hawana majukumu ya kuamini adhabu ya kaburi. Ulimwengu huo sio ulimwengu wao. Wanyama tu wamepewa idrak na wamepewa hidaya ya kutambua kwamba hiki kinawafaa kwa kadri ya unyama wao na hiki hakiwafai kwa kadri ya unyama wao. Hii inaitwa hidaya, lakini taklif hawamo. Qala faruyatu hadhihi an-nar fi al-qabri ka ru'yati al-malaikati wal-jinn, kuona hii adhabu ya moto ambayo inaendelea kaburini ama kuitambua hiyo adhabu kwa kuihisi ni sawa na kuwaona malaika au kuwaona majini. Kawaida malaika hawaonekani isipokuwa katika hali za nadra, na majini pia hayaonekani isipokuwa katika hali za nadra. Kwa hiyo hukumu ya jumla, hawa viumbe asili yao hawaonekani, yani malaika. Na katika lugha nyingine malaika pia wanaitwa aljin. Malaika pia wanaitwa aljin. Wajalu bainahu wa baina aljinnati nasaba. Aljinna yani almalaika, na wameitwa hivyo kwa sababu kule kutokuonekana. Kwa hiyo malaika kawaida hawaonekani, na kama wanaonekana ni mara chache, mara chache mno, na mara nyingine wakionekana ni katika maumbile ya tofauti. Hata Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Jibril ambaye alikuwa kila uchao anamjia na wahi, alimuona katika umbile lake halisi mara mbili tu. Mara nyingine zote alikuwa anamuona katika sura ya binadamu. Vile vile majini kawaida hawaonekani katika hali ya kawaida, lakini mara moja moja inawezekana wakaonekana. Majini katika maumbile yao hawaonekani, ijapokuwa mara moja moja wanaweza wakaonekana. Kwa hiyo hukumu ya aghlabu ni kuto kuonekana, hukumu ya nadra wanaweza wakaonekana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, shaytan na kizazi chake anawaona katika hali ambayo nyinyi hamuwaoni. Na hii yote ni kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hawa viumbe Allah katuondolea uwezo wa kuwaona kwa kutuhurumia. Wakati tunazungumzia al-imanu bil malaika tulitaja hii nukta kwamba kuna baadhi walimchallenge mtume kwamba wanataka kuwaona malaika, lakini Allah akawaambia lau watawaona malaika wataangamia. Malaika maumbile yao si maumbile ya kawaida, ni maumbile ya ajabu mno. Kwa hiyo Allah katuchukulia huu uwezo wa kuwaona kwa kutuhurumia. Lakini vile vile majini pia, hawa viumbe wana sura za ajabu ajabu. Kama tungekuwa tunawaona tusingeishi kwa amani. Hawa wanatisha, wabaya kushinda maelezo katika baadhi ya maumbile yao. Lakini Allah kwa kutuhurumia waja wake, hali ya kawaida ni kwamba hatuwaoni. Inawezekana hapa tulipo wapo ndani ya msikiti na wao wanakula tauhidi, lakini kama ingekuwa tunao hapa pangekalika kweli? Maana hata mzungumzaji asingekuwa na uwezo wa kuzungumza. Lakini wapo wanahudhuria katika vikao vya kheri wale wapenda kheri, Na wanahudhuria katika vikao vya shari wale wapenda shari. Na walishakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam wakasikiliza Qur'an na Mtume hana habari, mpaka amekuja kuelezewa na Allah kwamba kuna kipindi fulani walikuja malaika wakasikiliza Qur'an. Nafikiri alikuwa katika salatul fajr, wakati ndio wanamtafuta Mtume mwanzo mwanzo, baada ya kuwa wanaelekea kule mbinguni kwenda kusikiliza habari zinazoendelea kule, wanaiba sehemu katika wahi. Lakini walipokwenda baada ya kutumilizwa Mtume, wakaona wanatimuliwa na vimondo, nyota za moto. Ibilisi akamwambia hapana, hii sio hali ya kawaida, lazima kuna kitu kitakuwa kimetokea hapa ardhini, ndio maana mkatimuliwa kule. Hebu tafuteni kuna nini. Inawezekana kuna mtume ambaye ana mawasiliano na mbingu. Kwa hiyo ili habari zifike kwake tu zisifike kwetu, ndio maana mmetimuliwa.
Kweli wakazunguka mashetani wanatafuta, wakamkuta Mtume yuko na masahaba wanasali swala alfajiri, wakasikiliza Qur'an. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, tumekuelekezea kundi la majini wanasikiliza Qur'an. Walipofika pale, falamma hadaruhu qalu ansitu. Hii adabu sijui walifundishwa na nani, sababu ndio adabu ya Qur'an. Wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Falamma hadaruhu qalu ansitu. Nyamazeni jamani, kuna vitu, kuna maneno hatujawahi kuyasikia hapa chini. Haya maneno ni ya kule juu mazuri zuri namna hii. Falamma qudiya, da'wa imeingia, wallau ila qaumihim mundhirin. Kwa hiyo haya bwana Mtume wakati anatokea hana habari nayo, hajawaona hao majini, hajawaona, lakini Allah alimuelezea kwamba kumetokea 1 2 3 4 5. Ijapokuwa kuna baadhi ya ahwal bwana Mtume alishawahi kuwaona majini, na tumeeleza mfano mmoja akiwa katika sala, alikuja yule shetani ambaye ni msumbufu kwenye sala, anaitwa nani yule? Khanzab. Kuna shetani yeye ukishaingia tu kwenye sala anakutoa kwenye sala kwa gharama yoyote. Sasa ukishajiona leo unapoingia kwenye swala ndio unakumbuka vitu ulivyosahau, basi huyu jamaa uko naye. Na kuna watu hufanya maksudi, yani kuna kitu kasahau alafu muhimu, yani anajaribu kurecall lakini haiji, anasema acha nipige rak'atayn. Allahu akbar, anakumbuka yani takbiratul ihram kabla ya kusoma suratul Fatiha, anakumbuka ala ni sehemu fulani. Kwa hiyo anapiga zile mbili fasta kabla hajasahau aende kule kwenye hicho kitu chake. Hapa ujue Khanzabu ameshirikiana na wewe. Kwa hiyo alikuja bwana Mtume akamkamata huyo. Kamuona bwana Mtume kamkamata akamtia roba. Katoa ulimi mpaka ulimi ukagusa mkono wa Mtume. Ukagusa hapa. Lakini mwisho bwana Mtume akakumbuka kitu akamwachia yule shetani. Amekumbuka nini? Na aliwaambia masahaba, kwa sababu masahaba waliona kuna tofauti, Mtume kasogea mbele kidogo alafu kakauka yani. Akamwambia Rasulullah, kulikuwa na nini? Akasema huyu Khanzab amekuja hapa, nataka kuniharibia swala, nikamtia roba. Lakini nilipokumbuka dua ya Nabiiullah Suleiman, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, Allah nipe ufalme ambao hutompa yoyote baada yangu. Na katika ufalme wa Suleiman alikuwa anawatumia majini. Kwa hiyo mimi nikamwacha. Tofauti na hivyo ningemfunga kwenye hii nguzo ya msikiti mpaka watoto wa Madina wamuone. Kwa hiyo katika hali za nadra inawezekana ukamuona jini. Sasa hapa kuna swali. Majini kawaida yao hawaonekani, ndio kawaida. Kama wanaonekana ni nadra sana. Na malaika pia hawaonekani. Lakini imekuwa ni kawaida kwa matumizi, tunapotaka kufananisha kitu kibaya tukifananisha na shetani. Ana sura mbaya kama shetani, miguu mibaya kama shetani. Wewe umeiona wapi sura ya shetani? Umeiona wapi miguu ya shetani? Ah, mtoto mzuri kama malaika. Kwa hiyo kibaya shetani, kizuri malaika, sababu imestakiri kwenye akili za watu kwamba malaika ni viumbe wazuri na mashetani ni viumbe wabaya, hata kabla hawajawaona. Mnasoma katika sura Yusuf, falamma ra'aynahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara, huyu sio binadamu, nani? In hadha illa malakun karim. Hawa wanawake walimuona fi malaika. Lakini imekuwa ni urf, ni urf ambao pia kisheria unatumika kupigia mifano. Tal'uha kaannahu ru'usu ash-shayatin shajarat az-zaqum, yani yale matunda yake yalivyokaa kama kichwa cha shetani. Na ukiambia kichwa cha shetani kinafanana kama vile na kirusi cha corona, kina kibaya baya yani. Kwa hiyo kweli hawaonekani, lakini imeingia katika akili za watu kwamba malaika ni viumbe wazuri, na ndivyo uhalisia ulivyo. Na majini, mashetani tunamaanisha ni viumbe wabaya. Qala faruyatu hadhihi an-nar fi al-qabri ka ru'yati al-malaika wal-jinni, kuona hiyo adhabu ya moto ama kuona huo moto kaburini, hata mtu akifungua ama akifunua kaburi au akifukua kaburi ni sawa na kuona malaika na majini, ni vitu muhali. Taqaw ahyanan liman shaa Allah an yuriyahu dhalik, haya yanatokea mara chache kwa wale ambao Allah atataka kuwaonyesha, kama ilivyotokea kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa kaifa yastankiru man ya'rifu Allah subhanahu Wa yuqirru biqudratihi an yuhditha hawaditha yusrifu anha absara ba'd khalqihi hikmatan minhu wa rahmatan bihi. Na inawezekanaje yule ambaye anajua uwezo wa Allah kupinga vitu kama hivi, kupinga kwamba Allah anaweza akafanya mambo lakini macho ya waja akayanyima nguvu ya kuona hayo mambo kwa hikma zake na kwa rehma zake kwa waja wake? Hawezi kupinga mtu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Liannahum la yutiquna ru'yataha wa sama'aha, kwa sababu waja hawawezi, hawana uwezo wa kustahimili watakapoona hizo adhabu za kaburi na watakaposikia hizo adhabu za kaburi, ama makelele wanayoyapiga wale wanaoadhibiwa. Na Mtume alishasema lau mngelisikia nyote flat, lakini hata ardhi kutetemeka huoni ikitetemeka. Jinsi Allah anavyotupenda, jinsi Allah anavyotuhurumia. Qala wal abdu adhafu basaran wa sam'an an yathbuta limushahadati adhab alqabr, na mja huyu masikio yake ni dhaifu mno, macho yake pia ni dhaifu, hawezi kustahamili pale atakaposhuhudia adhabu za kaburini. Leo ikipigwa tu risasi hapa, ile bunduki nzito, inawezekana wengine wakapoteza fahamu kwa udhaifu wa nini? Wa masikio. Kile kikelele kikisikika, yani inawezekana mtu ile sikio likaathirika. Na imekuwa kawaida sehemu zenye kelele kubwa watu wanaziba masikio, za kidunia tu, yani za kawaida, kwa ajili ya usalama wa masikio. Kama ambavyo sehemu yenye mwanga mkali watu wanavaa miwani ya kupunguza mwanga. Simuona mafundi choma choma wale wanavaa na miwani yao meusi, na ule ni mwanga tu wa kidunia wa kawaida mno, lakini ule mwanga, nguvu ya macho ya binadamu, kama mwanga utakuwa unaendelea, hatuna nguvu hiyo, macho yatadhoofika. Sasa haya duniani yanatushinda, tunataka tufunguliwe ya barzakh, tutateketea jamani, hatuyawezi, tusio wabishi. Qala wa sirru almas'ala anna hadhihi as-sa'a wadh-dhiq wal-idaa wal-khudra wan-nar laysa min jinsi al-ma'hudi fi hadha al-alam. Na siri ya urembo, siri ya mas'ala ni kwamba huu ukunjufu wa kaburi, upana wa kaburi na ufinyu na ile nuru na kijani kibichi na moto, hivi vyote havifanani na vile tunavyovijua katika hii dunia. Kweli duniani kuna vitu labda nyumba pana masha Allah, kuna nyingine finyu, kuna mwangaza, kuna kijani kibichi, kuna moto, lakini hivi vya duniani havifanani na vile ambavyo vipo katika maisha hayo ya barzakh. Kwa hiyo tusitake kuvielewa hivyo kama tunavyovielewa hivi vya duniani kupitia milango ya fahamu ambayo tunaitumia kuvielewa hivi vitu hapa duniani. Qala wallahu subhanahu inma ashhada bani adama fi hadhihi ad-dar ma kana fiha wa minha. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wanadamu wa kuona katika haya makazi ya dunia yale yaliyomo katika dunia na yanayotokamana na dunia. Fa amma ma kana min amri al-akhirah, ama yale ambayo yanahusiana na akhira, faqad asbala alayhi al-ghita, Allah ameyawekea pazia, liyakuna al-iqraru bihi wal-imanu bihi sababan lisaadatihim, ili iwe kuyaamini hayo mambo na kuyakubali ni sababu ya wao kuishi maisha mazuri baadaye. Fa idha kashafa anhum al-ghita, Allah atakapowaondolea hilo pazia, sara ayanan mushahada, mambo yakawa yako wazi, kila mtu anaweza kuyaona. Qala falau kana almayitu baina an-nasi mawdu'an, lau maiti atakuwa amewekwa mbele ya watu, lam yamtani an yatiyahu almalakani wa yasalahu min ghairi an yash'ura alhadiruna bidhalik, haishindikani malaika kumfuata pale pale wale wawili hata kabla hajazikwa, na wakamuuliza hayo maswali bila ya wale waliomzunguka kutambua. Wayujibuhuma min ghairi an yasma'u kalama, na inawezekana maiti akajibu bila watu kusikia maneno ya maiti, kwa sababu huyu kufa ameshaingia ulimwengu mwingine, ulimwengu wa ghaib, ulimwengu ambao hatuwezi kuuona kwa macho ya kawaida wala kuusikia kwa masikio ya kawaida. Qala wayadribanihi min ghairi an yushahida alhadiruna darba, na inawezekana wakampa mkongoto huyu maiti kama ni wakuteswa bila ya wale waliohudhuria kuliona hilo, wataona mwili uko kama kawaida, na inawezekana katengenezwa ile Anakatabasamu kwa mbali, lakini kile ni kivuli tu, yani yanayoendelea yanaendelea. Linawezekana hilo. Qala wa hadha alwahidu minna, na kwa mfano tu mmoja wetu inawezekana yanamu ila jambi sahibihi almustayqib, anaweza akalala pembeni ya mwenzake ambaye yumacho. Fayu'adhabu fi an-nawmi wa yudrabu wa ya'lamu wa laysa 'inda almustayqib khabarun min dhalika albattata. Inawezekana wewe umelala, mwenzako yuko macho, ndoto hii inakutesa, unapitia wakati mgumu, kijasho kinakutoka, lakini umetulia tu ufurukuti mpaka ile unakuja kushtuka, maji ya kunywa nini, mbona ulikuwa umetulia? Eh bana, niliyoyaona si mchezo, naomba maji kwanza. Kumbe inawezekana hata katika hii dunia. Bali wachilia mbali aliyelala na aliye macho. Inawezekana sisi hapa tuko macho sote, tuko karibu karibu. Kuna mtu hana furaha hapa, moyo wake wa muuma, lakini sisi wala hatujui. Kuna mwingine yuko hapa lakini giza lishaingia, ili afikiria nyumbani atarudije, mkewe pasua kichwa. Na inawezekana hii darasa wala haielewi, lakini tuko naye hapa, tukicheka naye acheka, lakini kuna lake la muumiza kwenye moyo, sisi hatuna habari. Na inawezekana kuna mwingine anaomba muda ukimbie, ishai ifike, arudi zake nyumbani. Kwa mnaweza mkacheka na yeye acheka, kumbe hachekeshwi na hili, kawaunga hoja tu. Kuna vitu vyake avifikiria kwamba leo nikifika nyumbani leo itakuwaje, inshallah mambo yanafurahisha. Kwa hiyo hata walio macho inawezekana wakawa na hali mbili tofauti, huyu ana hali ya furaha, mwingine ana hali ya huzuni, lakini wanajiona wako sawa, kila mmoja analia na lake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anasema fa amma hadithu adhab al-qabri wa mas'alatu munkarin wa nakir, hadithi ambazo zinazungumzia adhabu za kaburini na mas'ala ya munkar na nakir, wale malaika wanauliza maswali, fakathiratun mutawatiratun ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi hizo ni nyingi mno kutoka kwa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mithlu ma fi sahihaini an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mfano wa hadithi iliyopo kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim inayosimuliwa na Ibn Abbas, Allah amwie radhi na mzazi wake, anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra biqabrayn. Hii hadithi tumeiona na tumeisha isherehesha, kwa hiyo tutaiparaza tu. Bwana Mtume alipita kwenye makaburi mawili, faqala, akasema, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na hawaadhibiwi katika jambo ambalo labda lilikuwa kubwa hawawezi kuliacha. Walikuwa wanaweza kuliacha. Haina maana dhambi yenyewe ilikuwa ndogo katika uhalisia, la, dhambi inawezekana ni kubwa, lakini kuiacha si jambo kubwa. Ama ahaduhuma, mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa msabasi. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri na mkojo, yeye ajikojolea tu wima, hata anapochutama hastanji vizuri. Na kuna watu wana maradhi ya wasiwasi, mpaka imefikia baadhi ya wanachuoni wakasema mtu anapoingia uwani akajisaidia haja ndogo, kama ana maradhi ya wasiwasi, anatakiwa baada ya kustanji achukue maji amwage mwage kwenye suruali yake kidogo, ili baadaye akiona ubichibichi ahisi kwamba ni yale maji niliyomwaga mwaga. Hawa ni wale ambao wana wasiwasi wa kupitiliza, na kuna watu wana wasiwasi huo katika ibada. Kuna mtu akikaa pale sehemu ya kutawaza atatawaza mara sita, animaliza anasema mbona kama vile niliacha sikio, aanza tena, enda mpaka mwisho, mbona mkono ushakauka, angalia hapa eh? Na hapa lazima pakauke tu, aanza tena, atamaliza hivi kweli nimeosha uso, aanza tena. Na wanasema wasiwasi ambao unakuja baada ya ibada, kama utabaki kuwa ni wasiwasi huu unapuuzwa, otherwise ufikie daraja ya yaqini. Yani umeswali adhuhuri yako, umemaliza raka nne, unatoka pale, hizi zilikuwa nne au tatu? Wasiwasi huo wasiwasi utupilie mbali. Wasiwasi huu utafanyiwa kazi kama utapanda daraja, utafikia daraja ya yaqini kwamba kweli niliswali tatu, hazikuwa nne. Ukishakuwa na yaqini, maana yake sasa unaifanyia kazi yaqini, sio wasiwasi. Na tunatambua tofauti baina ya shaka na yaqini. Shaka inakuacha 50-50, ndio hapana.
Lakini yaqini ina maana unavuka 50%. Hii kweli nimepunguza, hii kweli nimezidisha. Ukifikia daraja ya yaqini, hata kama ni baada ya ibada, inawezekana kweli ukarekebisha yale mapungufu yaliyotokea. Fakana la yastatiru min bawlihi, huyu wa pili alikuwa hajistiri na mkojo wake. Hapa kuna watu wameweka masharti magumu. Mwingine anasema ukishamaliza kukohoa nini kujisaidia haja ndogo unatakiwa ukohoe ili vichembechembe vilivyobaki vimalizike. Mwingine anasema unatakiwa ufanye kama wainuka hivi. Haya yote ni mateso tu, kila mtu ajijua mwenyewe kwanza mkojo wake waishaje. Kwa hiyo ukiisha wewe stanji, kaendelee na maisha. Qala thumma daa bijaridatin ratba, kilichotokea Bwana Mtume baada ya kutoa maelezo kwamba hawa wawili wanaadhibiwa, akaagiza kuti bichi la mtende, fashaqaha nisfain, akalipasua mara mbili, ubale kwa ubale. Thumma gharaza fi kulli qabrin wahida, kisha akakita katika kila kaburi ubale mmoja. Faqalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, lima fa'alta hadha, ewe Mtume wa Allah, kwa nini umefanya hivi? Kuna hikma gani? Qala la'allahu yukhaffaf anhuma ma lam yaybasa, nimefanya hivi nikitaraji kwamba Allah atawapunguzia adhabu madamu tu haya mabale mawili hayajakauka. Tulieleza wakati tunaisoma hadithi hii kwamba hapa hakuna hoja kwa mtu anayepita makaburini akachukua mti mbichi akaukita kaburini kwa nia kwamba utakuwa ni sababu ya kupunguzia adhabu, au kivuli hiki. Kuna miti yaitwa vivuli, eh? Imepandwa hivyo hivyo makaburini mpaka imekuwa mikubwa. Sasa watu waogopa kuikata ile miti. Ukikata ambayo wewe huna huruma na maiti, wamuondolea kivuli. Wazee walitupa tabu zamani jamani. Sasa huu mti wa huku juu na maisha ya huko barzakh wapi na wapi? Huku pawe na mvua, pawe na mafufuriko, pawe na korona, wale wa chini hawahusiki na hivi vitu. Kama ni burudani, wao wanakula burudani. Kama mateso, hata tukiwamwagilia maji kila siku wataendelea kuteseka. Na haya maji pia yapo makaburini, eh? Watu wakishamaliza kuzika, jamani, ndoe maji, wamwaga pale juu ya kaburi. Inawezekana wengine kwa dhana kwamba haya maji ndio yanakwenda kupoza ile adhabu kule kaburini, ijapokuwa ishatokea kwamba pamemwagwa maji juu ya kaburi, lakini malengo ni kwamba ili kuzuia ule mchanga usisambaratike haraka kwenye ardhi ambayo labda mchanga wake ni vumbi, pakipita upepo na kuna upepo mkali, inawezekana muda mfupi kaburi likasambaratika. Panaweza pakamwagwa maji ili kaburi litulie angalau kwa muda. Katika hali ya kawaida hapahitajiki maji. Leo utaona humu mwetu msiba siku za mvua kabisa, ardhi ya tope, tulimaliza kuzika tumwaga ndoo nyingine ya maji. Lakini walillahi alhamdu, haya mambo yameshaanza kupotea, ila haya vivuli bado yapo. Kwa hiyo kama kivuli hiki ni cha wale walio hai hakuna ubaya, lakini kama kivuli hiki ni cha wale waliozikwa, wale hawahitaji hivi vivuli, amali zao ndio vivuli vyao. Kwa hiyo tusiondoke na hoja kwamba mtume huyu hapa kafanya, kwa hiyo kufanya hivi ni sunna. Kama itakuwa sunna basi iwe kwa mtende, mitende iko wapi? Lakini zaidi ya hapo si sunna. Qala fi sahihi Muslim wa sairi sunani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na katika sahihi Muslim na vitabu vingine vya sunna, an Abi Hurairah, hadithi ya Abu Hurairah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, mtume amesema, idha faragha ahadukum min at-tashahhud al-akhir. Hii pia tumeshasoma. Mmoja wenu anapomaliza tahiyatu ya mwisho, kamaliza kumswalia mtume, faliyaqul, basi na aseme, a'udhu billahi min arba'in, najilinda kwa Allah kutokana na mambo mane au vitu vinne. Min adhabi alqabri, kutokana na adhabu, min adhabi jahannam, kutokana na adhabu ya jahannam, la kwanza, min adhabi alqabri, lakini najilinda kwa Allah kutokana na adhabu ya kaburi, Allah alinde na adhabu ya kaburi, la pili hilo. Wa min fitnati almahya wal mamati, namuomba Allah vile vile alinde na fitna ya uhai na umauti. Kwenye uhai kuna fitna na kwenye mauti vile vile kuna fitna, kuna mitihani. Wa min fitnati almasihi ad-dajjal, na namuomba Allah alinde na fitna za masihi muongo aliyepitiliza. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ametaja hizi kama sehemu katika hoja kuonyesha kwamba adhabu za kaburini zipo. Qala wasaqa ash-shaykh wa haditha kathira fi hadha al-bab, Lakini zaidi ya hapo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliorodhesha hadithi nyingi sana katika mlango huu, ila anqala, mpaka akafikia kusema waqad tawatarat al-akhbaru an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi thubuti adhabi al-qabri wa naimihi liman kana lidhalika ahlan, na zimethibiti kwa wingi hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na adhabu za kaburini na neema za kaburini kwa mujibu wa hali ya muhusika. Qala wa sualu almalakaini, na zimethibiti hadithi zinazoelezea maswali ya malaika wawili. Fayajibu i'tiqadu dhalika wal imanu bihi, hili ni lazima tuliitakiri na tuliamini. Wala natakallamu an kaifiyatihi, wala hatuzungumzi namna linavyokuwa, kwamba kimwana ndani hiki au malaika watafanyaje ili waje wawili, sijui msimamishe, atasimamaje huyu, mbona kimwana ndani hiki kidogo, wafanyaje fanyaje, mbona haiwezekani? Kibinadamu haiwezekani, lakini katika ulimwengu huu inawezekana. Kwa hiyo alkaifia majhula, idh laysa lilaqli wuqufun ala kaifiyatihi, kwa sababu akili haina namna ya kufikia jinsi hayo yanavyotokea kwa namna yake. Likaunihi la ahda lahu fi hadhihi dar, sababu akili haijazoea kuona mfano wa vitu hivi katika maisha haya ya dunia. Washar'u la yati bima tuhiluhu al-uqul au tahiluhu al-uqul, walakinahu qad yati bima taharu fihi al-uqul. Ibara hii imejirudia tena. Sheria siku zote haiwezi kuja na vitu ambavyo ni muhali kuingia akilini, inaweza ikaja na vitu ambavyo akili itapata tabu tu kuvielewa. Fa inna auda ar-ruhi ila al-jasadi laysa ala al-wajhi al-ma'hud fi dunya, kwani hata roho kurudishwa kwenye kiwiliwili baada ya hapo mtu amekufa si katika ile namna ambayo anarudishiwa roho akiwa duniani. Bal tuadu ar-ruhu ilayhi i'adatan ghayra al-i'adati al-ma'lufa fi dunya, bali namna ambayo anarudishiwa roho ni tofauti na ile ambayo imezoeleka katika hii dunia. Kwa hiyo hata maisha ya barzakh na yale yanayotokea ni yanatokea kwa namna ambayo hatujaizoea wala hatujawahi kuiona katika hii dunia. Kikubwa tunatakiwa tuamini kwa kuwa dalili zipo. Ila anqal, akaendelea kusema mpaka akafikia mahala akasema, wa'lam, Ibn Taymiyyah huyo, natambua anna adhab alqabri, kwamba adhabu ya kaburini. Tunaposema adhabu za kaburini, adhabu za kaburini huwa adhabu albarzakh, ndio hizo hizo adhabu za kuzimu, adhabu za barzakh. Na tumeeleza kwa nini zinaitwa adhabu za kaburini, kwa sababu aghlabu ni kwamba mtu anapokufa anazikwa kaburini. Wale wengine ambao hawazikwi ni hali za nadra zinajitokeza katika hali ambayo si ya kawaida, lakini wenye kuzika huzika makaburini, ndio maana ikaitwa adhabu ya kaburini. Fakullu man mata wa huwa mustahiqqun lil'adhabi lahu nalahu nasibuhu minhu, kila ambaye atakufa na ile hali anastahiki kuadhibiwa atapata fungule, ataadhibiwa. Qubira au lam yuqbar sawaan, atazikwa ama hatozikwa, huko huko aliko. Akalathu sibau, sawa sawa awe ameliwa na wanyama wakali, au ihtaraqa hatta sara ramadan wa nusifa fil hawa, au amechomwa mpaka akawa majivu akapeperushwa, au sulib, au kafa kwa kusulubiwa, au ghariqa fil bahri, au kafa maji. Wa wasala ila ruhihi, qala wasala ila ruhihi wa badanihi min aladhabi ma yasilu ila almaqburi, roho yake na kiwiliwili chake vitaadhibiwa kama anavyoadhibiwa yule aliye kaburini. Kwa hiyo hii ukifa tu haikimbiliki, hata watu wakikuweka mwaka mzima, wakikuweka maisha yote hapa juu ya ardhi, kama ni adhabu unaadhibiwa, na kama ni neema unaneemeshwa. Qala wama warada min ijlasihi wa ikhtilafi adla'ihi wa nahwi dhalik, na yale yaliyokuja katika hadithi kwamba huyu maiti anakalishwa mathalan, au wale ambao watafinywa mpaka mbavu zisichanganyike na mfano wa hayo. Fayajibu an yufhama ani rasuli muraduhu, tunatakiwa tuelewe muradi wa haya maneno ya Mtume, min ghairi ghuluwin wala takhsir, tusichupe mipaka wala tusiyashushe maana.
Fala yuhmalu kalamuhu ma la yahtamiluhu, maneno ya mtume yasifasiriwe tafsiri ambayo haijakusudiwa. Wala yuqassaru bihi an muradihi wama qusida min alhuda walbayani, na wala yasivuliwe muradi wake na kile kilichokusudiwa kwenye hayo maneno. Fakam hasala min ihmali dhalika waludul anhu min aldhalali waludul an sawab ma la ya'lamuhu illa Allah. Kwa kuyafasiri ndivyo sivyo maneno ya mtume alayhi salatu wassalam, imekuwa ni sababu ya kupotea na kuiacha haki mara nyingi ambazo hazitambui isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hizi hadithi zipo, lakini kuna wengine pia wamejaribu kuzifasiri tafsiri ambayo si tafsiri sahihi. Kwa hiyo tuiamini haya ya mtume na tuamini maana iliyokusudiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amanna bi rasulillah wama jaana an rasulillah ala muradi rasulillah, ila an qal, mpaka akafikia kusema Ibn Taymiyyah, bado asema tu falhasilu. Sheikh amemegamega maneno yake. Falhasilu, hivyo basi kilichopo, anna dura thalath, makazi ni matatu. Daru dunya, makazi ya duniani, wa daru albarzakhi, na makazi ya kuzimu, wa daru alqarari, na makazi ya kudumu. Haya ni akhira. Kwa kama haya akhira yameitwa ndio makazi ya kudumu, manake duniani mapito, kaburini pia mapito, yaum alqiyama imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Haya ndio makazi ya kudumu. Na mara nyingi zinapopita ibara kama hizi huwa napenda kukumbusha kipengele ambacho Waislamu kwa kutokujua wameiga mpaka wanatamka ama wanaandika maneno ambayo sio sawa kiakida. Wako baadhi ya Waislamu mtu anapozikwa wanasema amekwenda kwenye makazi yake ya milele, amepumzika kwenye makazi yake ya milele. Kaburi sio makazi ya milele. Kaburi sio makazi ya milele, ni makazi ya muda. Makazi ya milele ni baada al-ba'th, kule ndio kuna makazi ya milele. Qala waqad ja'ala Allahu likulli darin ahkaman takhussuha. Haya makazi matatu, dunia, kuzimu na yaum al-qiyama, darul qarar. Allah kila makazi ameapa hukumu zinazohusiana na makazi hayo tofauti na makazi mengine. Warakaba hadha al-insana min badanin wa nafsin, na huyu mwanadamu jinsi alivyoumbwa ana mwili na nafsi na roho yani. Waja'ala ahkama ad-dunya 'ala al-abdani wal arwahu tab'un laha, na mambo haya ya kidunia hukumu yake yanahusiana na kiwiliwili, roho ni mfuasi. Haya maneno tunaelewa. Hukumu za kidunia zinahusiana na kiwiliwili, roho nani? Ni mfuasi. Sababu roho yako inawezekana ikawa nzima nzima, lakini kwa kuwa mwili wako mbovu utaambiwa labda usiswali kwa kusimama, kaa sawa sawa, sababu kiwiliwili kibovu. Kwa hiyo hukumu za kidunia zinahusiana na kiwiliwili. Roho huyu ni mfuasi, vile kiwiliwili kinavyoenda na roho nayo ienda hivyo hivyo. Qala waja'ala ahkama albarzakhi 'ala alarwahi walabdanu tab'un laha, na hukumu za kuzimu maisha ya barzakh haswa muhusika ni roho, kiwiliwili mfuasi. Ndio maana wanachuoni wameafikiana kwamba roho peke yake inaweza kuadhibiwa ama kuneemeshwa. Roho ikiwa na kiwiliwili vinaadhibiwa vyote au vinaneemeshwa vyote. Lakini je, kiwiliwili peke yake kinaweza kuadhibiwa ama kuneemeshwa? Hapo wakakhtalifiana. Wengine wakasema yes, wengine wakasema no. Lakini kwenye roho wameafikiana kwamba roho ikiwa peke yake imeachana na kiwiliwili inawezekana ikastareheshwa, inawezekana ikaadhibiwa. Kwa hiyo katika maisha ya kuzimu master ni roho, kiwiliwili mfuasi. Qala fa idha jaa yawmu hashri al-ajsadi wa qiyami an-nasi min quburihim, sasa itakapofika siku ya watu kufufuliwa na kukusanywa, wasara al-hukmu wan-na'imu wal-'adhabu 'ala al-arwah wal-ajsadi jami'an, ay sara al-hukmu wan-na'imu wal-'adhabu 'ala al-arwah wal-ajsadi jami'an. Siku ya kiyama vyote hivi vitakuwa vinashirikiana, roho Na kiwiliwili, hakuna anayemfuata mwenzake, vyote hivi vinahusika. Qala fa idha ta'ammalta hadha al-ma'na haqqa at-ta'ammul, haya aliyosema Ibn Taymiyyah tuyazingatie vizuri. Sheikh anasema ukiyatazama kwa umakini na kuyazingatia, dhahara laka anna kauna al-qabri rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari an-nar mutabiqun lil'aqli, itakubainikia kwamba pale tulipoambiwa kwamba kaburi ima ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto, utaona haya kweli yanaingia akilini kama utazingatia hizi taksim alizozitaja Ibn Taymiyyah, ad-duru thalatha, daru dunya na darul barzakh na darul qarar, na ipi alaka ya roho na kiwiliwili katika makazi yote haya matatu. Qala wa annahu haqqun la miryata fihi, na utabaini kwamba adhabu za kaburini ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Wabidhalika yatamayazu almu'minuna bilghaibi min ghairihim, na kwa hili ndio wanatofautiana waumini na wasiokuwa waumini katika mlango wa kuamini alghaib. Sisi tunaamini alghaib kwa yote ambayo yamethibiti kwa dalili kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5, hatusemi mpaka tuone, hata kabla hatujaona, madamu chimbuko la habari ni sahihi, yani alquran na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zilizo sahihi, tunakubali. Qala wayajibu an yu'lama, lakini ni wajibu vile vile patambuliwe, anna an-nara allati fi al-qabri, hili lote nafikiri bado ni jibu la pili ile, alaysa kadhalika? Refu kwa kweli, na ndio la mwisho. Wayajibu an yu'lama anna an-nara allati fi al-qabri wan-na'ima laysa min jinsi nari dunya wala na'imiha, tutambue kwamba moto ulio kaburini haufanani na moto wa duniani, kama ambavyo neema zilizomo kaburini hazifanani na neema za duniani. Yani duniani mwenye shida anajieleza kwamba ana shida, na mwenye raha anaonekana kwamba yuko tofauti na yule asiye na raha. Lakini kaburini ni tofauti kwa wewe binadamu uliye hai, kwamba inawezekana wawili wamezikwa pamoja, huyu Muislamu na huyu si Muislamu, labda imetokea, ukiwafunua utaona vile vile huyu na sanda yake kama anayo sanda, na huyu na suti zake kama alikuwa ni wasuti, hutaona tofauti yoyote. Kwa nini? Kwa sababu adhabu za kule ama starehe za kule ni tofauti na hizi za duniani. Qala wa in kana Allah ta'ala yuhmi alayhi at-turaba wal hijara allati fawqahu wallati tahtahu, pamoja na kuwa Allah anautia moto ule mchanga na mawe yaliyopo chini na juu, hatta yakunu a'dham harran min jamri dunya, mpaka unakuwa na moto mkali ule mchanga kushinda hata makaa ya moto wa duniani. Qala walau massaha ahlu dunya lam yuhissu biha, lakini wakati huo huo walau mtu wa duniani, binadamu huyu ambaye bado hajafa, atashika ule mchanga hatohisi chochote. Yamepita mfano wa maneno haya. Bal ajabu min hadha, bali cha ajabu zaidi kushinda hili, anna ar-rajulaini yudfanu ahaduhuma ila jambi sahibihi, inawezekana watu wawili wakazikwa karibu karibu, huyu jirani na huyu, kaburi la huyu liko hapa na kaburi la huyu liko hapa. Huyu mtu wa bid'a mathalan, huyu khurafi, bid'a mukaffira, huyu mwana sunna, makaburi yamefuatana. Wa hadha fi hufratin minan nar wa hadha fi rawdatin min riyadil janna, lakini huyu yuko katika mateso, kaburi lake ni shimo katika mashimo ya moto, huyu mwingine kaburi lake ni bustani katika mabustani ya pepo. Linawezekana hili. Qala la yasilu min hadha ila jarihi shay'un min harri narihi wala min hadha ila jarihi shay'un min na'imihi, lakini tofauti, huyu anaadhibiwa, hakuna chembe ya mateso inatoka huku imfikie jirani yake, kama ambavyo huyu ananeemeshwa, hakuna chembe ya raha inatoka huku imfikie aliye huku, pamoja na kuwa makaburi yao yapo karibu. Na ukiangalia sehemu nyingi za makaburi ambazo labda zimetolewa na serikali, unakuta makaburi hayaachani, huku upande huu makaburi ya Waislamu, upande huu makaburi ya wale ambao si Waislamu. Na sisi tunaamini bila kigugumizi Kwamba makaburi ya makafiri wote ni mashimo katika mashimo ya moto. Sasa huku moto unaendelea kufukuta na huku watu wanaendelea kustarehe, na ukipita juu pako sawa kabisa. Tena inawezekana huku pamepigwa na tiles, pamepigwa na marumaru, lakini hizi marumaru la yusmin wala yughni min ju'. Qala wa qudratu Allahi awsa'u min dhalika wa a'jabu, na uwezo wa Allah ni mpana na ni wa ajabu kushinda hapo. Walakinna an-nufusa mula'atun bitakdhib ma lam tuhit bihi ilma, lakini nafsi siku zote zina haraka na zinapenda kukadhibisha mambo ambayo hazijayatambua vizuri. Ndivyo zilivyo nafsi za waja na nafsi za wanadamu. Qala waqad arana Allahu fi hadhihi ad-dar min ajaibi qudratihi ma huwa ablaghu min hadha bikathir, na Allah katika makazi haya haya duniani ametuonyesha mambo ya ajabu yanayoonyesha ukubwa wa uwezo wake wa Allah subhanahu wa ta'ala mengi mno. Qala wa idha shaa Allahu an yuttali au an yuttali ala dhalika ba'd ibadihi atla'ahu wa ghayyabahu an ghayrihi, na Allah anapotaka kuwaonyesha baadhi ya waja anawaonyesha, na anapotaka kuwaficha wengine anawaficha. Walau atla'a Allahu ala dhalika alibada kullahum lazalat hikmatu at-taklif wal iman bil ghaib, na lau Allah subhanahu wa ta'ala ingewafunulia waja wote wakawa wanajua yale yanayoendelea, wanayasikia au wanayaona, lazalat hikmatu at-taklif wal iman bil ghaib, ile hikma ya watu kukalifishwa na kupewa jukumu la kuamini ghaib ingekuwa haipo. Wala ma tadafana an-nasu, na watu pia wasingezikana, kama fi sahihi anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi al-qabri ma asma'u. Na haya maneno takriban asilimia kubwa yameshatangulia na tumeyafasiri. Kuna kipande kidogo hiki tukimalizie kabla ya kuingia kwenye kipengele cha nne, na nafikiri muda utaturuhusu. Asbabu adhabi al-qabri, sababu za kuadhibiwa kaburini. Qala al-allamatu as-Safarini, mwanachuoni as-Safarini anasema al-asbabu allati yu'adhabu biha ashabu al-quburi ala qismain, sababu ambazo zinapelekea watu waadhibiwe makaburini zimegawanyika sehemu mbili, tunatakiwa kuziepuka: mujmalun wa mufassal. Kuna sababu za kiujumla, kuna sababu za kubainishwa moja moja. Ama almujmal, ama sababu za kiujumla, fa innahum yu'adhabuna ala jahlihim billah, katika yale ambayo yatapelekea watu waadhibiwe ni ujinga wao wa kuto kumjua Allah, wa adamu itaatihim li amrihi, na kuto kutii amri zake, wartikabihim maasihi, na kuyafanya yale yaliyokatazwa na Allah. Hizi kiujumla ni sababu za kuadhibiwa. Asiyemjua Allah hatomtii, hatosikiliza amri zake, hatojiepusha na makatazo yake, huyo anastahiki kuadhibiwa. Qala fala yu'adhibu Allahu ruhan arafathu wa ahabbathu wamtathalat amrahu wajtanabat nahyah, Allah haiadhibu roho ambayo imemtambua ikampenda ikafuata amri zake ikaacha makatazo yake, huyo Allah hamwadhibu kwa ujumla. Wala badanan kanat fihi abada, wala Allah hawezi kukiadhibu kiwiliwili ambacho kilikuwa na mambo hayo, kumpenda Allah, kumtambua. Fa inna adhab alqabri wa adhab alakhirah atharu ghadabi llahi wa sakhatihi ala abdi, kwani hakika adhabu za kaburini na adhabu za akhira ni athari, ni matokeo ya hasira za Allah na chuki zake juu ya mja kwa yale mabaya aliyoyafanya. Qala faman aghdaba Allah wa askhatahu fi hadhihi ad-dar birtikabi manahihi, yoyote ambaye atamkasirisha Allah katika haya makazi ya dunia kwa kuyafanya yale yaliyoharamishwa na Allah, walam yatub, alafu asitubie, wamata ala dhalika, na akafa na hali hiyo hiyo. Yani mtu afanye madhambi atakavyofanya, lakini Allah bado amemfungulia mlango wa tauba. Yani fanya dhambi kubwa utakayoifanya, hakuna dhambi ambayo haina maghfira madamu bado ungali hai. Na hii ni kuonyesha upana wa rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Ndio maana imekuja katika hadithi Allah anawachekea watu wawili, Mmoja kamuua mwingine, alafu wote wakaingia peponi. Allah anawachekea hawa watu. Imekuwaje hii? Walikutana katika vita, huyu Muislamu, huyu kafiri. Kafiri akamuua Muislamu, Muislamu akafa shahidi. Lakini baadaye huyu kafiri naye akaslimu, akauawa pia akafa shahidi. Kwa hiyo mwisho wa siku wote wamekufa mashahidi. Angalia, huyu alimuua kabisa Muislamu, yani akiwa bado ni kafiri, dhambi kubwa, lakini Allah akampa taufiki akaingia katika khairi. Kwa hiyo hakuna dhambi la kumkatisha mtu tamaa, liwe kubwa litakavyokuwa. Hata kama ni dhambi ya ushirikina mtu alifanya bila ya kujua, lakini akazinduka akitubia kwa Allah taubatan nasuha, Allah atakubali tauba yake biidhni. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu, maanahu law tabu taba Allahu alayhim. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, wale waliowapa fazaa waumini wa kike na wa kiume, ashabul ukhdud, waliowatahini kwa ile adhabu ya kuwatumbukiza kwenye moto. Thumma lam yatubu, kisha baada ya hapo hawakutubia, falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Maana yake lao wangetubia Allah angewasamehe. Ndio maana anasema Al-Hasan al-Basri, angalia ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wamewaua vipenzi wa Allah, lakini bado Allah anawaliita katika tauba na anawaeleza kwamba mlango wa tauba bado uko wazi. Qala faman aghdaba Allah wa askhatahu fi hadhihi ad-dar biirtikabi manahihi wa lam yatub wa mata ala dhalika kana lahu min adhabi al-barzakh biqadri ghadabi Allah wa sakhatihi alayhi. Huyu atapata katika maisha ya barzakh adhabu kwa mujibu kwa kiasi kile ambacho amemkasirisha Allah. Famustaqillin wa mustakthir wa musaddiqin wa mukadhib. Mtu ana khiari sasa aongeze hiyo adhabu ama aipunguze, asadikishe yaliyo katika wahi ama ayakadhibishe. Khiari yako, madamu umeshajua kwamba kuna adhabu na kuna neema, chagua mwenyewe pa kwenda kuishi, na unachagua kwa vile unavyoishi katika hii dunia. Hizi ni sababu za kuadhibiwa mujmalan, kwa ujumla. Hapajataja hapa dhambi moja moja, ametajwa madhambi kwa ujumla wake. Wa amma almufassal, ama kwa kubandua bandua, kwa kuchanganua, faqad akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume ametueleza baadhi ya watu ambao wamefanya makosa na hayo makosa ikawa ni sababu ya kuadhibiwa moja kwa moja. Faqad akhbara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anir rajulaini, mfano Bwana Mtume ametueleza habari za watu wawili, alladhaini raahuma yu'adhabani fi quburihima, ambao amewaona wanaadhibiwa katika makaburi yao. Anna ahadahuma kana yamshi bin namima baina an-nas, kwamba mmoja alikuwa msabasi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba usabasi ni sababu ya kuadhibiwa fil qabr. Hapa linatajwa kosa moja moja kwa aina yake. Wal akhar kana la yastatiru min al-bawl, na mwingine alikuwa hajikingi na mkojo. Pia kuto kujikinga na mkojo ni sababu ya kuadhibiwa kaburini. Thumma dhakara man yu'adhabu likawnihi salla bighairi tuhur. Kisha Bwana Mtume akataja mtu ambaye ameadhibiwa kwa kuwa ameswali pasi na kujitahirisha, ameswali bila udhu huyu. Sasa sijui anamdanganya nani? Waljazau min jinsi al-amal, alikuwa anamtapeli Allah, alichokutana nacho ni malipo ya utapeli wake. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hii inatokea kwa wanafunzi pale wanapobanwa mashuleni kwamba ukichelewa swala ya jamaa unakula njiti. Inawezekana mtu kaingia anataka kutawadha, anamsikia imamu alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Waliosoma madaris za boarding wanaipata hii picha vizuri. Mara nyingine kuna kuwa na sheria, ukichelewa rakaa moja unakosa chakula au unakula bakora. Sasa hiki ni kipindi cha wanafunzi kuswali bila ya udhu. Na wengine walikuwa wanafanya maksudi, yani jinsi watu walivyokuwa na roho ngumu. Sisi tulikuwa tuna watu swala alfajiri hawatawadhi. Kwa nini? Anasema nikitawadha nitaondoa usingizi. Kwa hiyo anatoka huko na tongo zake, anaingia msikitini hapo, anaswali huku anayonga hivi.
Baada ya swala anarudi kwenye kitanda. Sasa hii swala umemswalia nani ya ustazi? Na hawa pia wamo. Waman marra ala madhlumin falam yansurhu, lakini katika wale watakaoadhibiwa ni wale waliomuona mtu anadhulumiwa alafu hawajamtetea. Sababu hapa itakuwa umemnyima Muislamu haki yake. Unsur akhaka dhaliman au madhluman. Kwa hiyo kumbe katika madhambi yanayofanya mtu aadhibiwe kaburini ni kuto kumtetea anayedhulumiwa. Waman yaqra'u alqur'ana thumma yanamu anhu bil-layli wala ya'malu bihi fi an-nahari, na yule ambaye kajifunza Qur'ani lakini usiku analala, hasomi qiyamul layl, na mchana pia haifanyii kazi. Qur'ani kaihifadhi lakini hafanani na Qur'ani. Mahafidhi wa sampuli hii wapo tele. Kuna mtu unaweza ukaonyesha ambaye huyu amehifadhi, unakataa. Huyu kweli kahifadhi, mbona yuko hivi? Ala, maana yake ni kwamba wewe ukihifadhi Qur'ani, hii Qur'ani inatakiwa ijitafsiri katika muonekano wako, katika maneno yako, katika muamala wako. Sasa yule ambaye kahifadhi Qur'ani lakini haimsimamishi usiku, haimbadilishi mchana, huyu pia adhabul qabri inamhusu. Qala ta'dhibu zunat wazawani, lakini bwana mtume aliona wazinifu wa kike na wa kiume wanaadhibiwa, wa akalatu riba, na wala riba. Maana zinaa ni sababu ya kuadhibiwa kaburini na kula riba ni sababu ya kuadhibiwa kaburini. Walladhina tatathaqalu ru'usuhum an salati alfajr, na katika wanaoadhibiwa ni wale ambao vichwa vyao vinakuwa vizito kuamka kwa ajili ya sala ya alfajiri. Kuna watu swala ya alfajiri mwiko, si jamaa wala si peke yake. Kwa hiyo kabakisha kwa siku swala nne, yeye na swala ya alfajiri. Yani anaweza akatoa tangazo hata kwa marafiki zake kwamba jamani, mimi nina matatizo jamani, msiniamshe alfajiri, mkitaka kukosana na mimi mtu aniguse. Sasa nasema mapema, wewe ukijifanya kierere, nyinyi kaswalini, mimi niacheni, nitakapoamka nitaswali. Wapo hawa jamani. Wengine huwaambia haya maneno wake zao, mke wangu kama wataka kurudi kwenu niamshe kwenda alfajiri. Sasa wale ambao swala alfajiri kwao inakuwa nzito, adhabu alqabri inawahusu. Na kuiona swala ya alfajiri nzito ni dalili pia ya unafiki. Inawezekana kuna mtu msikiti uko mbali, hawezi kutoka kwenda msikitini, amke aswali hata nyumbani kwa wakati, aswali nyumbani kwa wakati. Tunajua huko tunaoishi viungani, wengine akishafika nyumbani akienda mapema hata sala isha, inawezekana hakuna msikiti wa karibu. Alaysa kadhalika? Kama inatokea hivyo, haina maana hiyo swala ndio imeisha, aiswali pale unapoweza kuiswali. Kama ni nyumbani kwako unaswali. Na siku zote watu waliozoea kuswali salatul fajri jamaa, wanapoikosa salatul fajri jamaa, hiyo siku yote wanakuwa tofauti. Yani wanapoteza uchangamfu, wanapoteza bashasha, wanaona kama vile wameanza siku vibaya, watu waliozoea. Lakini wale ambao hawajazoea siku wakiwahi alfajiri ndio watajiona siku hiyo tofauti, wana usingizi kushinda maelezo. Imekuwaje, mbona leo nasinzia? Au ni ile kuwahi alfajiri? Kwa hiyo kesho hawai. Kama wewe ni hii type ya pili, maana yake una matatizo na swala ya alfajiri. Kama wewe ni type ya kwanza, alhamdulillah, hii ni khairi. Kweli wapo hawa watu. Na ukipitwa na swala ya alfajiri, maana yake shetani wewe amekutia yale mafundo mpaka yamekuzidia. Na kweli siku hiyo utaamka kaslan, huna nashat. Yani hata kama umeamka saa 12, jamaa imeisha saa 12 kasorobo, wewe utakuwa tofauti. Sababu hata harakati zako za kujiandaa na swala zitakuwa polepole sana. Unawahi nini na jamaa imeshaisha? Lakini yule ambaye anawahi jamaa atamka mapema, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Fundo moja linafunguka pap, anapata kwa uchangamfu kidogo. Anaenda kutawadha, kishamaliza udhu, anasoma dua, fundo la pili limefunguka. Akishamaliza anaswali rak'atayn, yani fundo la tatu limefunguka, hamna kitu. Huyo jua likitoka, yani amechangamka kushinda maelezo. Ndio maana wanasema katika mambo ambayo hayapo sawa ni kurudi kulala baada ya swala ya alfajiri, na wewe sio mgonjwa.
Ile hikma ya kuwahi kuamka inakuwa imeshapotea. Na katika usingizi unaoumiza ni wa baada ya alfajiri. Ni bora ujikaze kazi uje ulale saa 3 saa 4 mfano, utalala kidogo, lakini ukilala baada ya alfajiri unakuja kuamka saa 3, mzito kushinda kitu gani? Ndio maana Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala anasema maisha yangu mimi sitambui usingizi baada ya alfajiri. Lakini sisi maisha yetu hatutambui kuendelea kubaki macho baada ya alfajiri, tunatambua usingizi. Walladhina tatathaqalu ru'usuhum an salati alfajri, na wale ambao wanakuwa wazito kuamka sala ya alfajiri. Wanasema kijana unainua vyuma, unatoa misuli, lakini unashindwa kuinua blanketi kwa ajili ya swala ya alfajiri. Kuna faida gani kuinua vyuma? Chuma kile kizito unakiinua, blanketi tu ili hata na kidole ni unatoa linakushinda. Hichi chuma unainua ili ukainue nini huko mbele kama unashindwa kuinua blanketi? Qala wa ta'dhibu alladhina yamna'una az-zakata, lakini katika wale wanaoadhibiwa ni wale wanaozuia kutoa zaka, na ile hali wamefikisha mali zinazowawajibisha kutoa zaka, wamefikisha viwango ya. Na hapa kwa haraka haraka tunapozungumza zaka huwa tunakumbushia vitu viwili vitatu kwa haraka haraka, kwamba yule anayemiliki mali katika masharti, kama ni mali ya biashara inatakiwa izungukwe na mwaka kuanzia kukamilika kwake kiwango, inatakiwa baada ya hapo izungukwe na mwaka, sio ikiwa imeweka kwamba ngoja mwaka uzunguke, anaendelea na matumizi yake kama kawaida. Kama kula anakula, akiba anaweka, biashara anaendeleza. Hakuna mali inayotunzwa ikawa inasubiri izungukwe na mwaka ili itolewe zaka. Hatujafundishwa hivyo. Labda una milioni yako 10 unasema hii sigusi, nataka nitolee zaka, ndo mara ya kwanza, wewe utakuwa mpumbavu. Uislamu unakupa uhuru kwa sababu kila mmoja anapenda mali na anapenda kutunza mali. Kwa hiyo kama una njaa kula, alikadhalika kama una mahitajio tumia, kama ni biashara zifanye. Sababu kila mmoja anapokuwa na mali matarajio yake ni kuiongeza, sio kuipunguza, pamoja na kuwa matumizi yake yanaendelea. Kwa hiyo mali yako ikishakamilika, ikizungukwa na mwaka, unafanya mahesabu, unatoa zaka. Yani mfano sasa hivi nina milioni 20, nikaanza biashara, mwaka umezunguka, nakuja kuangalia bidhaa na kashi nilionayo na milioni 50 mathalan. Napigia hesabu ile milioni 50, sipigii hesabu ile 20 niliyoanza nayo. 20 ilikuwa ni mwanzo wa mwaka, lakini mwisho wa mwaka tunaangalia kile kilichopo. Na tunapigaje hesabu ili tusiulizane tena baadaye? Kuna kitu hicho kinachoitwa rubu'ul ushur. Rubu'ul ushur 2.5. Rubu'ul ushur manake robo ya ushuri. Kwa hiyo robo ya ushuri manake mali unaigawa mafungu 10, lile fungu moja unaligawa mara 4. Kile kirobo cha fungu moja ndio rubu'ul ushur, ndio zaka hiyo unatoa. Lakini hii ni hesabu ndefu. Hesabu fupi hii rubu'ul ushur unaipata kwa mali yoyote utakuwa nayo unapogawanya kwa 40. Kama una pesa milioni 39 gawa kwa 40, kinachotoka ndio rubu'ul ushur inaitwa hiyo, unatoa zaka. Wenye calculator wanaweza wakafanya. Tofauti na igawa mara 10 alafu 10 gawa moja mara 4 tena, hii itachukua muda. Lakini kiwango chochote, hata kwa akaunti za Dangote pia hivyo hivyo, unagawa tu kwa 40, kinachotoka ndio kinaitwa rubu'ul ushr, na ndio kiasi cha zaka ambacho unatakiwa utoe. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia zaka huwa ni kitu kidogo. Tuchukulie mfano ili muone kwamba ni kidogo kweli. Milioni 100, rubu'ul ushr yake ni ngapi? Hiyo umepunguza kidogo. Milioni mbili na nusu. Milioni 2. Ili muamini, chukua hiyo milioni 100 alafu gawa kwa 40, utapata hiyo hiyo milioni mbili na nusu. Imekuja? Sasa wewe una milioni 100 ndugu yangu, unaambiwa toe mwaka mzima utoe mbili na nusu. Nyingi hizi kweli jamani? Si Allah katupendelea sana. Angalia kama wewe sio mtu wa dini, mwaka mzima umehonga ngapi?
Ambazo ni sababu ya kuadhibiwa. Umepoteza ngapi? Umetia tumboni alafu ukazipeleka chooni. Unakuja kuambiwa toa tu mbili na nusu, inakuwa kesi. Mtu aziona nyingi, na wengine huziona nyingi kwa kule kutokujua tu. Akishasikia zaka anajua dude kubwa, ala kumbe kitu kidogo tu. Na zaka maana yake kwa yule mmiliki ni uchafu, na hii mali kwake ni haramu, hatakiwi kuila, na anatoa ili kusafisha hiyo mali yake. Kwa sababu kwa hiyo zaka ni usafi unafanyika katika nini? Katika mali. Kama ambavyo nyumba yako unaifanyia usafi, store yako unaifanyia usafi, sijui duka lako, inawezekana wewe kila mwaka kuna mwezi unafunga, unafanya pale marekebisho lionekane na muonekano mzuri, uzidi kuvutia wateja. Na mali pia ndio hivyo hivyo, kuna kuwa na mali chafu unatakiwa uitoe. Na kiwango cha zaka unakijuaje? Hii nukta ya mwisho ambayo namalizia ili nisogee mbele. Kwa hii zaka ya mali asili yake inakadiriwa na dhahabu au fedha, lakini sana sana dhahabu. Gramu 85 ya dhahabu, pesa ambayo inaweza kununua gramu hizo, ndiyo kiwango cha mwanzo cha zaka. Tunaelewana? Yani mfano gramu moja shingapi kwa wataalamu wa kwa soko la hivi karibuni? Gramu moja ya dhahabu shingapi? Laki na ishirini. Imepanda sana. Kwa hiyo laki na ishirini unapiga mara 85. Umepata shingapi? Laki na themanini mara 85. Milioni 15. Simesema laki na themanini? Laki na ishirini barabara. Ya milioni 10 na laki mbili ndio kiwango ambacho mtu akimiliki amefikia kiwango cha chini cha kutoa zaka. Kiwango cha mwanzo. Manake mwenye milioni 9 huyu bado. Na hii ni kwa mujibu wa soko lilivyo kwa wakati huo. Yaani unataka kutoa zaka yako mwezi huu, unataka kutoa leo, kesho, kesho kutwa, unaangalia soko kipindi hiki. Alafu ndio unakuja ukaangalia ile keshi ambayo unayo. Hii ni kujua tu kiwango cha mwanzo. Ina maana ukiwa chini ya hapo wewe unatoa sadaka tu za khiari. Ukiwa zaidi ya hapo ama ukifikia hapo unatakiwa utoe zaka. Sasa mfano hii milioni 10 na laki mbili gawanya kwa 40, laki mbili na elfu hamsini na tano. Hii ni bajeti ya mafuta ya gari yako wiki moja. Hii unaambiwa utoe mpe maskini ndani ya mwaka mzima, una hela hiyo. Walladhina yuqiduna alfitnata baina an-nas, lakini katika wale watakaoadhibiwa ni wale wanaokoka fitna baina ya watu, wanafitinisha watu. Waljabbarina, na wenye viburi, majabari hao, walmutakabbirina, na wenye viburi, walmuraina, na wanaofanya matendo yao kwa riya, walhammazina wallamazina, wasengenyaji, waramba visogo, wote hawa. Wailul likulli humazatin lumaza. قال وقد أنكر الملاحدة والزنادقة عذاب القبر ونعيمه اعتمادا على عقولهم وحواسهم لأنهم لا يشاهدون شيئا من ذلك. انتهى كلامه. Na malahida wanaopinga uwepo wa Allah, zanadiqa, wanafiki na makafiri wamepinga adhabu za kaburini na neema zake kwa kutegemea tu akili zao na milango yao ya hisia na ufahamu, eti kwa kuwa hayo hawayaoni wala hawayasikii. Qala wa naruddu alaihim bi anna adhab alqabri min ilmi alghaibi alladhi ya'tamidu fihi ala an-nusus as-sahiha. Tunawajibu kwamba adhabu za kaburini ni katika elimu ya ghaib inayotegemea dalili sahihi. Laysa lilaqli wala alfikru dakhlun fihi, akili wala mawazo hayahusiani na kuthibitisha hayo. Wa ahwadul akhirah la tuqasu bi ahwadi dunya, na hali za akhira hazipimwi na hali za kidunia. Wa adamu idraki linsani lishay la yadullu ala adami wujudihi, na mwanadamu kuto kukidiriki kitu, kukijua kitu haina maana kwamba hicho kitu hakipo. Wallahu a'lam. Tumemaliza yote yanayohusiana na mambo ya kaburini, maswali, adhabu na jinsi inavyokuwa.
Mlango utakaofuata biidhni albari ni alba'th wan nushur, kufufuliwa na watu kukusanywa kwa ajili ya hisab. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal ana yurfa'u al-adhan wa ba'dahu as-salah.